Kuwasema hata kuwapiga kwa sababu gani? Timu zinafanya vibaya, timu inafanya vibaya, amwambii kitu. Sijasema apigwe, amwambii chochote, sijasema apigwe, ila nimesema hivi, mashabiki wasishangae, mashabiki wanavyoandama viongozi wasishangae, kwa sababu wanashindwa kuwaweka wazi mashabiki wao na wanachama. Jamani, wana Simba, shida ya timu yetu moja, mbili, tatu, nne, kila mtu anakuwa anajua shida nini ya timu yake, lakini mnapokaa kimya, timu inafanya vibaya, unasababisha matatizo kama hayo unayoyaona. Itafika kipindi mashabiki kwa mashabiki watakuja kupigana uwanjani. Timu inafanya vibaya kwa ukubwa kama Simba kipindi hiki. Simba kipindi tuna pointi moja mechi nne, ndugu yangu. Simba ina wachezaji wazuri, umemrudisha Mwamba Lusaka Chama, umeleta wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa nini timu inafanya vibaya? What is the problem? Tatizo ni nini? What is the problem ndani ya Simba? Kuna nini ndani ya Simba? Waje wazungumze na mashabiki na wanachama, shida ya Simba ni nini?
Sasa kama umesema Simba wamesajili vizuri, hasa uone lawama hizi apewe kocha kwa sababu ana vifaa vizuri anashindwa kupata matokeo.
Kwani wewe unavyoona Simba mbaya? Wewe si mwandishi, si unajua mpira? Chama mbaya? Jibu swali, Chama mbaya? Haya, unavyomuona Selemani Mwalimu mbaya, Morris Ibrahim mbaya, shida ya Simba ni nini? Tatizo lipo ndani ya Simba. Ni muda viongozi wa Simba kuja kuambia wanachama na mashabiki shida ya Simba moja, mbili, tatu, nne. Kama mtu anayehujumu Simba wamseme, kama mtu anayefanyia mabaya Simba wataje. Wanapokaa na vitu moyoni wanasababisha matatizo kwa mashabiki na wanachama. Waje waongee, waite press waongee. Jamani, mashabiki zetu na wanachama, shida klabu yenu moja, mbili, tatu, nne, tano. Sisi viongozi wenu tumejitahidi, tumefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kila mtu anakuwa anajua shida ya timu, lakini wanapokaa na siri moyoni, timu inafanya vibaya, lazima lawama zirudi kwa wao, na hawana haki ya kukataa lawama. Umeelewa vizuri? Lazima viongozi wa Simba waje wazungumze, waje wazungumze shida ya timu yetu ni nini.
Fainali tena ndo basi tena.
Sasa robo finali una pointi 6. Haya, mechi nne una pointi moja, uende wapi? Mechi nne pointi moja. Haya, ukashinda mechi mbili pointi 7. Mtu ana 8, kuna mtu ana pointi 6. Hivi umeelewa vizuri? Kuna mtu sasa hivi naongea naye ana pointi 6. Kuna mtu ana pointi 8. Wewe ukishinda michezo yako miwili una pointi 7. Eti ufuzu uende robo. Robo ya nani uende? Tufocus ligi kuu. Kilichobaki kufocus ligi kuu, vitu vitatu vya kufanya: kufocus ligi kuu, kufocus shirikisho na kupambana Yanga sende popote.
Hapo umechanganyikiwa.
Vitatu. Vitatu. Kilichobaki mashabiki wa Simba na wanachama, vimebaki vitu vingapi? Vitatu. Vitatu. Ligi kuu tufocus kuchukua ubingwa, shirikisho na kuhakikisha Yanga haendi popote.
Akili yako hiyo. Simba wanakuchanganya.
Tuhakikishe Yanga haendi popote kama msimu uliopita mwaka jana kama tulivyofanya. Ndio mwaka huu tunataka tufanye hivyo hivyo.
Yanga anasema
Sisi tunajua njia zao. Njia zao sisi tunazijua. Njia zao. Ya, njia zao sisi tunazijua.
Umekosea.
Jamani,